Asante sana wababe wa kivita basi na historia ya dunia. Lakini huko duniani mambo bado ni mukide mukide, bado mambo ni mupela mupela, nikimaanisha kwamba bado mambo ni mpekeche mpekeche, bado mambo ni ya moto. Na kama mnakumbuka, basi tufahamu tu ya kwamba dawa ya moto siku zote huwa ni moto. Sasa tukirudi nyuma katika historia, tukirejea baadhi ya mambo makubwa, mambo muhimu ambayo yanaweza akatupa picha leo hii. Mtakumbuka wananzengo wa Kurungwa mwaka 2016, mwaka 2016 kwenye mkutano wa kile ambacho kilifahamika kama G7. Tangu mwaka 2016 dunia ilikuwa inaongozwa na G7 pasina uwepo wa mbabe wa kivita, na mzungumzia Vladimir Putin, na mambo yalikuwa yanaenda kibingwa. Swali likaibuka ya kwamba inawezekana vipi duniani, dunia hii ya leo, inawezekana vipi huu uchumi wa hii dunia ya leo ukajiendesha wenyewe pasipo uwepo wa Urusi ambaye asilimia 40 ya mafuta barani Ulaya yanatoka Urusi, asilimia karibia 40 ya gesi barani Ulaya yanatoka Urusi, asilimia karibia 25 ya mbolea barani Ulaya na Marekani yanatoka Urusi, asilimia karibia 16 ya madini ya chuma yanatoka Urusi. Soko la magari la Ujerumani, soko la magari ya Japani, soko la magari ya Marekani lipo Urusi. Sasa kuna mtu mmoja alioja kwamba alioji inawezekana vipi, inawezekanaje, inawezekanaje kwamba eti ipo G7 ambayo haina Urusi? Na aliyeuliza swali hilo sio mwingine alikuwa ni Donald Trump, aliyekuwa rais wa Marekani, rais wa 45, Trump ambaye anasumbua dunia, Trump ambaye anasumbua ulimwengu. Trump alihoji mwaka 2016 katika mkutano wa G20, G7, hapo mwanzo ilikuwa ni G8, lakini baada ya Urusi kuvamia na kufanikiwa kuchukua Crimea mwaka 2014, ndipo ambapo Umoja wa Ulaya na Marekani wakachukua maamuzi magumu ya kuitoa Urusi kwenye G8 na ikabaki G7. Ndipo baadaye Trump akaja akauliza kwenye mkutano wake, kwenye mkutano wa G7, akasema kwamba inawezekana vipi kwamba eti G7 inajiongoza yenyewe pasina uwepo wa Urusi. Na Trump akasema ni jambo ambalo ni haliwezekani. Trump akasema ni ukichaa. Trump akasema huu ni uenda wazimu, kwamba tunawezaje kama watu wakubwa, mataifa makubwa yenye nguvu duniani tukawa peke yetu, tukamsahau Vladimir Putin, tukaisahau Urusi, inawezekana vipi? Na kweli kifupi ni kwamba ni swala ambalo haliwezekani, ni swala ambalo haliwezekani, na matokeo yake ndo kama hayo. Unaona sasa hivi mambo yamekuwa magumu zaidi. Urusi ni mzalishaji mkubwa wa madini ya chuma ulimwenguni. Urusi ni mzalishaji mkubwa wa madini ya dhahabu ulimwenguni. Urusi ni mzalishaji mkubwa wa nafaka ulimwenguni. Urusi ni mzalishaji mkubwa wa gesi ulimwenguni. Urusi ni taifa kubwa lenye malighafi nyingi kuliko taifa lolote lile ulimwenguni. Urusi ni mzalishaji mkubwa wa nafaka duniani. Urusi. Sasa inawezekanaje dunia ikaishi pasipo uwepo wa Urusi? Ndio maana mwezi wa 5 takumbukwa ya kwamba Vladimir Putin alisema wazi ya kwamba hakuna mtu Mwenye uwezo wa kuitenga Urusi. Hakuna mtu yoyote yule mwenye uwezo wa kuitenga Urusi. Huyo mtu hakuna, kwa sababu dunia inaitegemea Urusi. Dunia inaitegemea Urusi katika mambo yake mengi. Uchumi wa Marekani unategemea Urusi pia vile vile. Ndio maana sasa hivi unayumba, hali ni mbaya, kwa sababu Marekani mbolea Urusi, mafuta Urusi, chuma Urusi, dhahabu Urusi, uranium Urusi. Ndio maana sasa hivi uchumi wa Marekani unayumba, uchumi upo katika hali mbaya. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Inawezekana vipi kuishi bila Vladimir Putin? Taifa ambalo lina malighafi, taifa ambalo lina rasilimali nyingi zenye thamani ya trilioni 75 USD, dola za Kimarekani, mpaka trilioni 100. Inawezekana vipi? Ni jambo ambalo kifupi haliwezekani. Kabla ya vita, mzunguko wa Urusi pekee, mzunguko wa pesa za Urusi barani Ulaya ilikuwa ni trilioni 1.7. Huo ni mzunguko tu wa pesa yake ambao, yani kwenye biashara za Urusi hapo Ulaya kwenye mabenki trilioni 1.7 kabla ya vita. Kabla ya vita. Haya, ukiachia vile mzunguko, biashara yake pekee, biashara tu za Urusi hapo Ulaya na Marekani bilioni 650 dola za Kimarekani Urusi alikuwa amewekeza nje ya taifa lake. Bilioni 650 dola za Kimarekani Urusi alikuwa amewekeza nje ya taifa lake. Inawezekana vipi kuishi bila Vladimir Putin? Inawezekana vipi? Inawezekana vipi kuishi bila Vladimir Putin? Taifa la pili lenye nguvu kijeshi ulimwenguni na mzalishaji mkubwa wa madini ya uranium duniani. Taifa la pili lenye nguvu kijeshi duniani kulingana na Global Power Fire, na taifa sawa linaloongoza kwa uzalishaji wa madini ya uranium duniani, ambaye pia Urusi huyo huyo ndo mtengenezaji mkubwa wa injini ya maroketi yaendayo angani, yale mainjini yale mabusa yale, mtengenezaji mkubwa ni Urusi. Hata Elon Musk kipindi anaanza, Elon Musk bilionea alikuwa ananunua Urusi. Inawezekanaje sasa kuishi bila Vladimir Putin? Inawezekanaje? Ulimwenguni ni mdau mkubwa Urusi wa biashara. Na kama hiyo haitoshi, hii ni picha unaona hapo, picha kwenye picha ilipigwa Juni mwaka 2018, muda mfupi kabla ya kikao cha G7, ambapo Trump alikuwa anawahoji, anawauliza wenzake kwamba inawezekanaje G7 kuwepo bila uwepo wa Urusi? Mbona kama haingii akilini? Alikuwa anahoji bonyenye Trump, alikuwa rais wa 45 nchini Marekani. Na tunafanyaje mkutano? Alioji pia Trump. Huyu ni Trump, akili kubwa, akili nyingi, mtata, ambaye kipindi chake pekee ndio uchumi wa Marekani ulikuwa. Kipindi chake pekee uchumi ulikuwa sana wa Marekani. Trump alihoji kwenye kikao kwamba inawezekanaje kwamba tunakaa kikao cha G7 kujadili mambo ya dunia, si ndio? Tunakaa kikao cha G7 kujadili mustakabali, hatima ya uchumi wa dunia. Tunakaa kikao cha G7 kujadili ulimwengu unaendaje, kuunda sera mpya za dunia pasipo uwepo wa Urusi. Hii inawezekana vipi? Walikuwa wanamkodolea mimacho tu, wanamkodolea mimacho, hawamuelewi Trump, wanamkodolea mimacho. Inawezekana vipi? Inawezekanaje? Tunakaa kikao hapa, sawa, kama G7 hapa Canada, Urusi hayupo. Inawezekanaje hili swala likawepo? Trump alioji hilo swala huko Canada tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2018 katika mji wa Quebec, Canada.
Kipindi ambacho G7 ilikuwa imekutana, Trump alijaribu kuwahoji kwamba haiwezekani tukawa na kikao cha G7 pasipo uwepo wa Urusi. Na ndio maana mpaka leo hii Trump hamuoni Putin kama ni mtu mbaya kwake. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe, Trump hamuoni Putin kama mtu mbaya kwa dunia, kama mtu mbaya kwa Marekani. Trump anamwona Putin kama mtu mwenye akili kubwa, kama mtu ambaye yuko smart, kama mtu ambaye ni mjanja, kama mtu ambaye anafahamu dunia inaendaje, kama mtu ambaye yuko makini, kiongozi bora na serikali yake. Trump hamuoni Putin kama kiongozi wa ovyo, ila anaamini kwamba Joe Biden ni moja ya kiongozi wa ovyo kuwahi kutokea katika historia ya ulimwengu. Trump anaamini kwamba Joe Biden ni mmoja ya kiongozi wa ovyo kuwahi kutokea katika historia ya hii dunia. Ndivyo anavyoamini. Na mtakumbuka juzi kati hapo aliongea Trump ya kwamba kiongozi wa China ni moja ya kiongozi bora kabisa. Kiongozi wa Korea Kaskazini ni moja ya kiongozi bora kabisa. Kiongozi wa Urusi ni moja ya kiongozi bora kabisa. Lakini viongozi wengine wote waliobaki ni wapumbavu, wajinga, hawana akili, wanapenda vita, wanafadhili ugaidi, upuuzi mwingi. Na kuna kipindi alisema kwamba ingekuwa yeye ndo rais wa Marekani, yeye Urusi asingevamia Ukraine, kwa sababu Trump alikuwa ashaandaa mkataba wa amani mwaka 2018, mkataba wa amani duniani kote. Sasa Trump alikuwa anashangaa ama anashangazwa na G7 kukaa kikao pasipo uwepo wa Vladimir Putin. Huko ulimwenguni bado mambo ni mukidi mukidi, bado mambo ni ya moto kama ninavyosema, na siku za daima dawa ya moto ni moto. Na bado Ukraine ana matumaini, anaamini ya kwamba anaweza akakomboa Crimea, anaamini ya kwamba anaweza. Kwa nini isiwezekani? Kama wao waliweza, mimi nashindwa nini? Joe Biden na Zelensky wanaamini kwamba wanaweza wakafanyaje, wakaikomboa Crimea na Ukraine kwa ujumla. Lakini baadhi ya viongozi, baadhi ya wachambuzi, baadhi ya tovuti mbalimbali, baadhi ya majenerali, baadhi ya makamanda wa zamani wanasema wazi ya kwamba Zelensky hawezi kukomboa Crimea, hawezi kuchukua majimbo yake yote yale manne, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila Marekani anamtia moyo kwamba Zelensky, usikate tamaa, inawezekana. Asante sana. Ni mimi basi Mpoki Buyah Kamina ai Mwandagasya. Ya Mungu ni mengi, ya Mungu ni mengi kweli, na ya kuku ni manyoya, lakini ya Urusi na Ukraine basi ni makombola na mabomu.